Alaykum salam wa barakatuh.
Kwa majina anaitwa Muhammad Hussein.
Naam.
Swali langu linajikita sana katika hutuba ya leo. Ni mambo gani ambayo tunatakiwa tujihirishe nayo katika, yaani baada ya kutoka mwaka mmoja kwenda kwa mwaka mwingine, yaani tuzidi kufungamana nayo zaidi.
Naam. Naam.
Na ukiangalia mwaka wetu wa Kiislamu utanisaidia hapo, lakini najua unabadilika baada ya swala ya magharibi siku, si ndio? Kwa hiyo maana si ndio unakuwa mwaka umeingia. Je, ni vitu gani ambavyo tutavifanya, yaani tufungamane navyo zaidi kwa siku ile kuelekea siku mpya? Na katika mwaka huu ni vitu gani ambavyo tujihirishe nayo sana kwenye mwaka huu mpya wa Muharram?
Alhamdulillah, katika khutba nimesema mwaka mipita ile kama umemaasi Mungu, baada Mungu akupa umri, akupa chance ya kuishi, rekebisha ile ambayo wewe umekosea. Rudi kwa Mola wako, usikate tamaa kwa Mungu. Dhambi yote umefanya Mungu atakusamehe kama yeye umekuja na tauba ya kweli kweli. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Tena usikate tamaa kwa Mungu madamu uko hai, rudi kwa Mola wako, ombe msamaha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anapenda waja wake kuomba msamaha. Yeye anakuambia niombe mimi msamaha, atakusamehe. Sasa mrekebishe, fanya ibada, ujue hapo unapita transit tu. Dunia asikudanganye, unakusanya hela, unakosa, unajenga nyumba, kesho umeacha watoto wako watauza hii, utashikana shati tena wanapelekana mahakama, na wewe umehangaika, umechukua riba, na wewe unapata dhambi. Wala watoto sasa hivi waliyadhu billah, ila marahima rabbi, hawaangalii wazazi amepata tabu, wanadaiwa deni wala nini. Tena zikana wengine wanakutukana wewe uko kaburini, mzee akaletea balaa sisi. Sasa usifanye riba, usifanye haramu, mtii Mungu, fanya ibada vizuri, usidhulumu mtu, acha uongo, acha uzinifu, acha fitna, acha roho mbaya, safisha roho yako. Safisha roho yako utaishi amani. Na ulama wanasema mtu yote ana roho mbaya, ugonjwa hii anaumia sana, na huenda atakufa mapema huyu. Maana anaumia kila anaona ndugu zake Mungu ampa neema, ashtuka. Kwa ya nini? Kwa yeye amekuibia. Maana Imam Shafi anasema mtu yote anafanya husda watu amevunja adabu na Mola. Kivipi? Ushaona ndugu yako ana neema, nani kamba? Allah. Sema e Mungu mzidishe na mimi nipe. Na Mtume anasema jicho ni haki, al-ainu haq. Sisi tunauana kuuana kwa jicho, kwa husda. Na Mtume akakasirika siku moja, sahabi moja kaangalia sahabi moja tu, jamaa bana mzuri, mwili wake mzuri, jamaa akapata homa kali. Mtume akakasirika sana, akamwambia huyu njoo, kamfokea, kwa nini wewe Muislamu unamuua ndugu yako Muislamu? Maana jicho inaweza kumuua mtu kwa idhini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujasema barakallah, sio mashaallah, barakallah. Mtume kamfokea, fa'alama ahadukum yaqtulu akhah, kumuua ndugu yako Muislamu inafaa haifai? Haram. Sasa watu wanafanya maksudi kwa jicho, unapiga watu na wewe unajua una jicho kali na maksudi unafanya, ujua wewe muuaji. Unasema mbele ya Mungu, Mungu atakuuliza. Ngine kwamba mimi na jicho yangu kali, mimi kiboko. Basi jicho hii, iskadi hii, bomu hii, unamtisha kwa Uislamu maskini na Mungu. Basi kaa kwa TV piga ule Yahudi wanaoa ndugu zetu. Hapa sisi tutakuombea dua. Wewe lakini hii roho mbaya yako hii na jicho yako inapiga Waislamu tu na watoto wa Waislamu. Wangapi tunaona watoto wanasoma vizuri shule, wanapiga aini, haelewi vitu maskini. Kwa nini? Kama mtoto wako hana fahamu, sema Mungu amzidishe huyu. Mtoto wako mwambie dua. Wengi wanafanya hivi, husda, roho mbaya. Tuache roho mbaya, tuache tabia ya korosho. Waislamu hatuna roho ya korosho sisi. Hii sio tabia yetu, tuache.
Unamhusudu ndugu yako Hamza au nani au nani, kwa nini? Kwa dunia. Yuko mtu anabaki dunia? Yuko mtu anabaki? Kuna mtu anabaki. Husda, aini, tuache Uislamu hivi. Na Mtume akasema hii sio ugonjwa wa Uislamu, ugonjwa wa Wayahudi na Wakristo, lakini umekuja kwetu. Na huenda mwanafunzi mara nyingine kwa uchafu inamvuka mwalimu wake. Mara nyingine shetani Iblisi mwenyewe anashangaa, oh, mbona hao wamenizidi mimi? Imana samahani kidogo, nikumbuka aya huwezi kukuta katika Qur'ani shetani, Mungu anasema shetani ni adui ya Mungu. Ipo Sheikh, huyo hafidh Qur'an.
Naam.
Hatusemi shetani sio adui ya Mungu. Kila mtu ana maasi, Mungu adui ya Mungu, lakini mimi nakusudia hajaja aya special hivi. Ash-shaytanu aduu Allah ipo, lakini binadamu adui ya Mungu ipo.
Kuna
La tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya. Na shetani adui yetu sisi vile vile. Inna shaytana lakum aduwan fattakhiduhu aduwa.
ado
Sio, umeelewa vizuri? Yani katika Qur'ani huwezi kupata aya inasema shetani jini, shetani jini, shetani jini. Mungu anasema adui ya Mungu, huwezi kukuta kabisa. Lakini utapata aya chungu mzima shetani ya binadamu. Maana shetani iko aina mbili, iko shetani ya jini na shetani wa binadamu.
binadamu min aljinnati wan nas
Min aljinnati wan nas. Na aya nyingine Mungu anasema shayatin al-insi wal jinn, shetani wa binadamu na shetani wa jini.
waljini jini
Lakini katika Qur'ani Mungu ameweka wazi shaitani wa binadamu adui ya Mungu. Yaqub wakati mtoto wake Yusuf kamwambia ile ndoto, la taqsuru yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaytana lilinsani aduwwun mubin. Shetani adui ya binadamu, hatukatai. Na aya nyingine, la tattakhidhu aduwwa aduwakum awliya, usifanyie adui yangu binadamu Muislamu, adui yangu mimi Mungu na adui yenu nyinyi ambaye kafiri, usifanye rafiki karibu ambayo kafiri wanakusudia wanapiga vita Waislamu kama Yahudi sasa hivi, sio adui yetu, wanao ndugu zetu, usifanye nao rafiki. Kwa nini? Hii adui ya Mungu hao Wayahudi hao na adui yetu. Aya nyingine nikumbushe, inna Allaha aduwwun lilkafirin, sio hivyo? Mungu adui ya kafiri na wao adui ya Mungu. Shetani binadamu hii wakafiri ambaye, lakini shetani wa jini huwezi kumsikia adui ya Mungu. Sio, umeelewa Isa bado? Lakini mimi sisemi sio adui ya Mungu, wote adui ya Mungu, kila mmoja na maasi. Mungu ni adui ya Mungu, lakini hajaja kwa Qur'ani lafudhi hii. Kwa nini? Shaitani binadamu mbaya kuliko shetani wa jini. Kwa nini? Shetani binadamu, shetani wa jini tuseme a'udhu billahi mshtari rajim, atakimbia.
inshallah.
Huyu jambazi binadamu sema a'udhu billahi mara 1000 ataondoka. Yuko hapa hapa tu, kana na yeye anawezekana atasoma na wewe tu. Macho kwa macho hivi aondoke. Imana Iblis pamoja ukufuru wake hajavunja heshima ya Mungu hata siku moja. Yani anaamini Mungu ipo. Sema waandhirni qala rabbi, Mungu nifanyie siku mwisho mimi niishi mpaka mwisho. Sema rabbi, e Mola wangu. Lakini kile shetani wa binadamu, ana rabbukumul a'la, mimi Mola wenu Firauni, Mola wenu ya juu kabisa. Sasa nani mbaya? Shetani wa moja, mimi si baba shetani ya jini, wote adui ya Mungu, lakini binadamu amevuka mipaka.
Wanafunzi
Iblis anajua siku kiyama ipo, sio hivi?
naam,
E Mola wangu nifanyie mimi nipe umri ndefu sana. E Mola wangu, anasema Iblis baba yao huyu shetani anajua Mungu na Mola wake, hajasema hata siku moja wewe sio Mola wangu. Lakini binadamu sikilize, mwingine anaabudu jini, mwingine anaabudu miti, mwingine anaabudu sio nani. Huyu Firaun akasema ana rabbukum la. Sasa nani hatari? Niambieni.
mwanafunzi kamzidi mwalimu.
Hatari. Sheikh Isa umeelewa sio? Naam.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.